Hey. Mambo. Wewe umekaa peke yako alafu kama mtu mwenye mawazo. Eh? Eti mami. Mimi umekaa sehemu hii peke yako afu una mawazo. Nini tatizo?
Tatizo ni mume wangu.
Wewe umeolewa?
Ndio.
Mume wako afanyaje? Hmm?
Sasa nianze wapi kakaangu? Kueleza.
Yaani usipate shida kwenye kunieleza. Yaani we nyoka, wewe niambie bwana mume wangu akakosea hapa, akosea hapa. Nipo kwa ajili ya kukufariji. Wewe niambie tatizo ni nini?
Mume wangu hanipi furaha, hanipi haki yangu.
Hakupi furaha, hakupi haki yako.
Ndio.
Yaani tuseme sasa hivi wanasema wanaume wa daa.
Kabisa. Ndoa.
Kwanza niseme kitu kimoja, kuwa happy. Maana leo umekuta kama nabii. Alafu nabii mimi wanatibu maradhi yote. Nilivyokuona nikajua una matatizo. Lakini nikajua tatizo lako ni labda tiba yake ni nini? Nikasema nisogee karibu nimalize nijue tiba yake. Lakini nahisi ugonjwa wako mimi tiba ninayo. Yeah. Sababu kama mawazo wanaitaga makopa. Ni sikia jina la makopa linaitwa makopa kopa, yaani mimi mtu mmoja kutoa faraja kwa watu. Ni upendo umejaa kwangu. Afu wanataga fundi. Sikia neno fundi, yaani mimi ni fundi kila kitu, hadi fundi mbao. Yaani kutana na mimi, sasa mkutana na chuma. Yaani mimi sio mwanaume wa daa, mtu ngangari ngangari. Yaani kwangu na itakuwa ni furaha tu.
Nakuelewa kaka.
Ukijaribu kulamba hautoacha. Na ukijaribu kula utashiba umalize. Amini nachokwambia. Hizi mawazo mawazo, sijui kushika hivi. Nikikupa ndani ya siku mbili tu zitaisha, utajisikia uko happy na utakuwa huwezi kumfikiria yule mtu anakuumiza umiza. Sasa utamuona kama takataka hivi sababu umekutana na fundi wa mafundi. Sasa wewe kwanza, isikali kama unaweza kuwa na mawazo kama hivi.
Sawa.
Basi tufanye hivi. Twende nikupe faraja.
Sawa, twende.
Kweli. Wanapendaga vitu vikali vikali kama hivi, sababu sisi wanaume ambao tumezaliwa kijijini hatupendi vitu vigumu vigumu, sijui chips zisikauke sana. Sisi tunakula vitu vya asili. Kwa hata baby unajibadilisha badilisha, sipendi vitu ambavyo si mafungu.